Basi bwana, yule kaka akamwambiaje, tunyooshe kidogo mpaka Mwenge hapo, kuna kitu nataka nikichukua kwa mtu. Nishampigia simu kaniambia yuko tu barabarani. So unajua tuko na gari ni dakika 0. So naomba nisindikize nikipitia kile kitu and then tutaondoka. Basi bwana, yule dada akanasema lakini bwana muda utakuwa mwingi. Akasema sasa kupita wewe kwenda kupanda haisi kama mawasiliano kusubiri gari ijayo sijui ya Tabata ya wapi. Si bora unisindikize tu hapa mimi nichukue kitu Mwenge, and by the way ni barabarani afu tunafanya U-turn. Dada akamwambia sawa, haina neno. Mwenzangu wakafika Mwenge. Kufika Mwenge yule kaka akapiga simu. Piga simu, piga simu, piga simu, simu haiti. Akanamwambia huyo binti sasa, mtu mwenyewe hata nampigia simu haiti, sasa tufanyaje? Baadaye akapiga simu, yule mtu akapokea, akamwambia, "Vipi bro?" Tena akamweka loudspeaker, "Vipi bro, shwari, niko Mwenge hapa, uko wapi?" Akaambia, "Bro, mimi niko bado huku, sijatoka huku, wapi Bunju huku." Akaambia sasa tunafanyaje? Ah bro, kama itawezekana basi usogee katikati tukutane. Akasema ah, hapana. Mbona ni safari nyingi sana alafu isitoshe mimi natakiwa niwahi kule, watu wananisubiri, si shughuli imekwama, si na nini. Akaambia bro, we jitahidi, fanya unavyofanya kwa sababu mimi hii haisi sitotoboa. Sogea tu katikati tutakutana, ili mimi ninavyozidi kusogea na wewe usogee tukutane. Ah, akaambia anyway, ngoja nitafakari. Akakata simu akaambia yule binti ase, mtu mwenyewe ambaye nilikuwa nategemea niletee ule mzigo yuko mbali. Sasa hapa cha kufanya tushuke tukale sehemu. Tukishaenda kula, mimi nitajua nini kitatokea. Either ni kurequestia wewe Bolt uende tu kwa sababu nimekusumbua, mimi niendelee kumsubiri au nimfuate, au tumsubiri wakati tunakula, inawezekana anaweza akawahi. Akasema we Bunju mpaka Mwenge ni mbali sana. Akasema hamna, atawahi bwana. Basi akasema yule dada akamwambia kwa nini asi request tu Bolt chap chap atukute hapa? Akasema hivi kweli.